Karibu katika kipindi hiki cha Mtanzania Digital. Leo hii tunakuletea uchambuzi kuhusiana na mchezo wa ligi ya mabingwa baina ya wenyeji Simba Sports Club ambao ni mabingwa Tanzania bara dhidi ya TP Mazembe kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninao wachambuzi wangu hapa Hussein Omari, Abadi Mchomolo pamoja na Hayubu Injo. Hayubu Injo, unautazamaje mchezo huu? TP Mazembe ambao ni wenyeji leo hii ni moja katika timu ambazo zenye historia katika Afrika.
Kama ulivyosema, TP Mazembe ni moja ya timu ambazo zina historia kubwa sana kwenye michuano hii. Ni moja ya timu ambazo zimefanikiwa kushinda kombe hili mara nyingi ukiwatoa Al Ahly. Moja kwa moja tunaweza kubezi upande wa mwenyeji kwa sababu ndiye ambaye ameikaribisha TP Mazembe hapa. Simba wana sura nyingine sana pindi wanapokuwa kwenye uwanja wa Taifa. Wameshinda kila mchezo hapa. Kubwa zaidi ambalo linawaumiza wengi ni kipi ambacho kitaenda kutokea kwenye mchezo wa pili, japo bado hatujafahamu kuna kitu gani kinaweza kutokea hapa. Kitu pekee ambacho naweza kukisema kwenye mchezo huo ni jinsi gani Simba wamejiandaa kuwakabili TP Mazembe. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye uwezo wa kufanya chochote mahala popote, nikimaanisha kupata ushindi. Ni timu ambayo ina wachezaji wazoefu kuliko wa Simba. Ni timu ambayo imeshinda mataji mengi zaidi kuliko Simba. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba uzoefu walionao TP Mazembe kwenye michuano hii, wanajua kila hatua ambavyo inachezeka. Ukitoa michezo ya hatua ya makundi ambayo inategemea zaidi points ambazo unazivuna, michezo ya robo finali inategemea zaidi head to head ambayo utakuwa nayo. Unashinda mangapi kwako, unazuia mangapi ugenini, au unafungwa ngapi kwako, unaenda kushinda ngapi ugenini. Na ndicho kitu pekee ambacho kimebaki. Na wasiwasi mkubwa ambao upo ni jinsi gani Simba itaenda kufanya maajabu nchini Kongo, ukizingatia mchezo pekee ambao Simba kashinda tu kwenye michuano hii ni mchezo wa awali dhidi ya Mbabane Swallows, walishinda 4-0 kule Eswatini, lakini michezo mingine yote hawajafanikiwa kupata ushindi kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa.
Badi Mchomolo, kwa performance ya Simba katika michuano hii, ushindi ambao wamekuwa wakiupata nyumbani, kiwango hiki na mchezo huu kuelekea TP Mazembe, wewe unazungumziaje?
Ya, ni kiwango kizuri ambacho kila mtu alikuwa anakitarajia kukiona kutoka kwa Simba kutokana na uwezo wa kocha pamoja na wachezaji. Kwa jinsi anavyowatumia wachezaji, lazima tulikuwa tunatarajia kuona kiwango cha aina ile. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu TP Mazembe, Simba wanakutana na klabu kubwa sana, klabu kongwe kwenye michuano hii, ambapo TP Mazembe wanaonekana na uzoefu. Nafikiri wamechukua ile taji kama sijakosea itakuwa mara 5 kama sijakosea. Hii Simba wamekaa muda mrefu hawajashiriki michuano, lakini wakati wanaingia tu kwenye michuano tumeona utofauti na vile ambavyo wanashiriki kwenye ligi. Wanaonyesha kiwango cha hali ya juu sana, hasa pale wanapokuwa wanahitaji matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. Kwenye hatua ya 16 bora kila timu ilikuwa inahitaji kushinda mechi tatu za nyumbani. Simba waliweza kufanya hivyo na ndio maana wamefika hapa. Kwa hiyo walikuwa na plani ile ya kushinda kila mechi ya nyumbani. Kuelekea mchezo huu, ina maana Simba wanahitaji ushindi tofauti na plani ambazo walizitumia kwenye 16 bora zitakuwa tofauti na kwenye hatua hii ambayo wamefika robo finali. Hii ni hatua ambayo inahitaji magoli mengi sana. Kwa hiyo sio kushinda tu labda 1-0 nyumbani alafu kaenda kumpa nafasi huyo mpinzani wake naye nyumbani akaenda kutumiaje. Hii ni game ambayo kama ni kuna timing fulani hivi. Simba wanatakiwa kushinda hii mechi kwa idadi kubwa ya mabao kwenye uwanja wa nyumbani, ili wakifika kule wakatumia ile kufa au kupona kuweza kulinda yale mabao ya nyumbani na kuwafanya wapinzani wao ndo wateseke kutafuta idadi kubwa ya mabao kuifikia ile ambao wao wameshinda. Kwa kama wataweza kushinda hapa vizuri magoli mengi, wakifika kule ugenini wakajaribu kuzuia na kutafuta hata kigoli kimoja, itakuwa imewabeba zaidi. Kwa hiyo naiona Simba ambayo inahitaji matokeo, na kutokana na shabiki wa 12 kwenye uwanja wa Taifa, nachokijua Simba ndo Ni miongoni mwa timu ambayo inajaza watu wengi sana mechi, hasa mechi hizi za kimataifa wakicheza kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo naamini idadi kubwa ya mashabiki ambao watajitokeza inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa kuwapoteza kidogo wapinzani TP Mazembe, kuona imekuwaje, mbona watu wako wengi. Kwa hiyo kwanza ni Simba ambayo inaogopwa saizi, inaogopwa na klabu mbalimbali ambazo zinakutana kwenye michuano hii. Kwa hiyo kwenye uwanja wa nyumbani na idadi kubwa ya mashabiki itachangia kwa kiasi kikubwa Simba kufanya vizuri, ninaamini hilo.
Hussein Omari, wewe unazungumziaje TP Mazembe? TP Mazembe ni moja ya timu ambazo vigogo Afrika, na kama utakumbuka hatua ya makundi waliweza kumfunga mtu timu ya Club Africans ya Tunisia mabao 8-0 kama sikosei. Na Simba unavyoona kwamba wao wanashinda mechi za nyumbani na TP Mazembe nao wanatumia uwanja wao wa nyumbani vizuri. Unaonaje labda baada ya mchezo huu wa awali hapa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam na ule ambao wa marudiano kule mjini Lubumbashi, huoni kwamba kama mchezo huo wa marudiano utakuwa mgumu kwa Simba?
Ya, kihistoria unajua TP Mazembe ni kweli wana historia kubwa ya Afrika, lakini nafikiri mpira wa sasa umekuwa ni mpira wa kisasa zaidi, sio tena mpira wa kihistoria. Kwa hiyo inachotakiwa Simba ni kwamba mwalimu anaweza kuongea na wachezaji kuwatuliza kwamba TP Mazembe ni kweli timu kubwa, lakini ina ubora ambao sasa hivi Simba wana ubora zaidi ya ule ambao nao TP Mazembe, hasa ukizingatia kwamba Simba ina wachezaji wengi ambao wana uwezo. Ukilinganisha TP Mazembe wana wachezaji wengi wana uwezo, lakini pia wamekaa ni muda mrefu. Kwa hiyo Simba nafikiri wana kila sababu ya kujipanga kisaikolojia ili kuelekea kupata ushindi katika mchezo huu wa ligi ya mabingwa Afrika robo finali. Kwa hiyo kimtazamo nafikiri Mazembe pamoja kwamba wamekuja Tanzania, lakini pia wao wenyewe kwenye akili yao wanajua kabisa wamekuja kucheza na timu bora na timu ngumu. Kwa hiyo kwa vyovyote inaleta ubora wa mchezo kuwa ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, lakini haswa naipa nafasi kubwa Simba kutokana na jinsi walivyocheza katika mechi zao za nyumbani na kupata matokeo.
Mtazamaji wa Mtanzania Digital, tunaendelea na uchambuzi kuelekea mchezo huu wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baina ya wenyeji Simba Sports Club ambao ni mabingwa Tanzania bara dhidi ya TP Mazembe kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaendelea na uchambuzi. Ayubu Hinjo, tunaona kwamba Simba sasa hivi mwelekeo wanaokwenda nao na uwekezaji ambao wamefanya ni mzuri. Unadhani kwamba mchezo wa TP Mazembe na Simba huu hapa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam utaweza kuibua hamasa zaidi ya kuweza kutinga hatua ya nusu fainali kwa ushindi watakaopata hapa, na iwapo wataenda kuzuia vizuri kule Kongo?
Kumekuwa na dhana tofauti kidogo ambayo wasiwasi mkubwa upo kwa Simba pindi ambapo inakuwa ugenini, lakini mbinu ambazo zinatumika kwenye michezo ya hatua ya makundi tunaweza kusema ni tofauti kabisa na hatua hii ya robo finali. Inawezekana tukaja kuiona Simba tofauti kabisa ambayo ilicheza makundi. Pengine wasiwasi wangu mkubwa kwa Simba ni jinsi ambavyo wanatumia nafasi zao za kufunga. Wanatengeneza nafasi nyingi sana lakini hawazitumii ipasavyo. Unaweza kukuta zinaweza zikatumika zikatengenezwa nafasi 4 mpaka 5, lakini wao ndo watakuja kufunga bao moja. Lakini kwenye hatua kama hii inahitajika kila mchezaji awe kwenye kilele cha ubora wake. Kila mchezaji afahamu majukumu yake vizuri uwanjani. Endapo hilo likitokea na Simba kufanikiwa kama kwenye michezo kadhaa iliyopita hapa kwenye uwanja wa Taifa, wanaweza kupata ushindi mkubwa kama walivyofanya dhidi ya Mbabane. Walishinda mabao 4-1 hapa Dar es Salaam na kwenda kushinda 4-0 kule Eswatini. Ishu ambayo naweza kuiona na inaweza kuwa kubwa zaidi ni jinsi gani kocha anawaandaa wachezaji wake kisaikolojia, ni jinsi gani mashabiki watajitokeza kuishangilia timu yao. Ni kitu ambacho kinaweza kuwabusti wachezaji wa Simba na kuwafanya kuwa kwenye level nyingine, japo si kama ambavyo TP Mazembe wapo. Kitu pekee ni Simba kuwaheshimu TP Mazembe, lakini si kuwaogopa, kwa sababu ni timu ambayo inafungika. Wamefungwa ugenini dhidi ya CS Constantine kwenye hatua makundi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo kama mnawapa pressure wanafungika. Lakini pia kwa mtazamaji wetu namkumbusha ni wachezaji wawili tu ambao Wapo kwenye timu zote mbili tangu miaka 8 iliyopita walipokutana. Simba kuna Okwi, kwenye TP Mazembe kuna Rainford Kalaba. Kwa hiyo unaweza kuona ni wachezaji ambao wanajua aina ya michezo hii. Okwi atataka perform kwenye kiwango cha juu zaidi ili kuwaonyesha Watanzania kwamba bado yumo, na Rainford Kalaba kama tunavyofahamu ni mchezaji wa kimataifa ambaye ana uwezo mkubwa zaidi, hasa baada ya Mbwana Samatta kuondoka ndani ya TP Mazembe, majukumu yote yapo kwake. Upande mwingine naweza kuona ni TP Mazembe ambayo itaingia uwanjani ikiwa na pressure zaidi, kwa sababu rekodi zinajieleza. Simba hajafungwa, mpinzani anaingia sehemu ambayo anajua Nkana kashindwa kuchukua points, Yes Sola kashindwa kuchukua points, Al Ahly kashindwa kuchukua points, na hata wapinzani wao TP Mazembe, AS Vita walishindwa kuchukua points. Kwa hiyo wanaingia kwa tahadhari kubwa sana ndani ya uwanja wa Taifa, lakini pia ni pressure kwa Simba wenyewe, kwa sababu wanafahamu kwamba ni mchezo ambao tunatakiwa kupata matokeo ya ushindi hapa nyumbani ili kuweka mazingira mazuri kwenye mchezo unaofuata.
Tunaendelea kuchambua mchezo huu wa Simba dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Badi Mchomolo, unaionaje Simba kwa kipindi hichi ambacho inakwenda kucheza na TP Mazembe? Tunakumbuka TP Mazembe ndio iliyopata kumuona Mbwana Samatta. Unazungumziaje sasa performance ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu kwa ajili ya kujiuza wao wenyewe iwapo kiwango chao kitaonekana?
Yes, yeah, hii ni sehemu ya biashara. Unajua, kwa mfano timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, wakati inapigania nafasi ya kushiriki mataifa Afrika, ilikuwa inatafuta nafasi ambayo wachezaji wataenda kujiuza. Yaani namaanisha kwamba wataenda kufanya soko lao kuwa kubwa zaidi kwenye mataifa Afrika. Tunajua kwamba kipindi kile ni michuano ya ligi kuu pia uaga inakuwa nafikiri itakuwa imeisha ya duniani. Kwa hiyo mawakala mbalimbali wanakuwepo pale kwa ajili ya kutafuta wachezaji kwa kipindi kile kwa ajili ya usajili. Kuelekea kwenye hatua hii, nakumbuka Mbwana Samatta ametoka kwenye michuano hii ya baada ya wakati anakipiga Simba, alionyesha kiwango kizuri sana hadi TP Mazembe wakamuelewa na wakamchukua. Kwa hiyo hii ni sehemu nyingine pekee. Unajua kuanzia hatua ya makundi, hatua ya awali mpaka anafika 16 bora hadi hapa, mawakala wanakuwepo kuangalia wachezaji gani wazuri, lakini inakuja kuangusha tu labda na performance ya timu kwa ujumla. Kwa hiyo unakuta kuna timu fulani, kwa mfano let's say Mkana, kuna mchezaji mzuri, ana uwezo, ana kiwango kizuri, ana timu inashindwa kufanya vizuri, lakini aliperform vizuri. Watu wanajaribu ku negotiate deal, kufanya biashara. Kwa hatua waliofikia Simba ni timu 8 ambazo zimesalia kwenye hatua hii. Inamaanisha kwamba mawakala sasa wanaangalia, wanajua kwamba hizi ni timu 8 ndo timu ambazo zimeonyesha kiwango cha hali ya juu kwenye tangu mwanzo mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna wachezaji wengi wazuri wenye kiwango kizuri ambao unaweza ukafanya naye biashara. Kwa hiyo ni sehemu ya Simba pia, sio Simba peke yake, hata TP Mazembe. Hii ni sehemu yao pia ya kufanya biashara. Kwa hiyo kuna uwezekano baadhi ya wachezaji tukawakosa kuanzia hapa. Kwa kuwa ni kila mchezaji sasa ana soka, tunajua soka ni biashara. Kwa hiyo tunajua hapa wachezaji wanafikiria kufanya vizuri hatua hii, wazidi kusogea mbele. Mbali na kuisogeza timu mbele, lakini pia ni sehemu ya wao kuingiza kipato kwa kufanya biashara ya usajili kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ya wachezaji kuonyesha kile, kama Injo hapa alisema kwamba ni muda ambao sasa unataka wachezaji kucheza zaidi ya vile ambavyo tumeona wakicheza. Ni kama uwezo ni basi ni zaidi ya kama ulikuwa unatumia uwezo wako wa ubongo mara mbili kufanya kile kitu uwanjani, basi fanya hata mara tatu mara nne ili kuwa tofauti na kile ulichokionyesha kwenye hatua za mwanzo. Hii inaweza ikasaidia kupata nafasi za kuona wachezaji wanaondoka. Atuone kina Kichuya sasa hizi wameondoka kwenye michuano na hata kwenye ligi wamefanya vizuri. Kwa hiyo tunaona kabisa ni sehemu mojawapo ya biashara kwa wachezaji kama ilivyo kipindi kile Samatta alivyoondoka.
Hussein Omari, ni kwamba Simba Sports Club kwa sasa sio timu ya kubeza, na kama unavyokumbuka jana timu ya Mazembe walipowasili hapa Dar es Salaam walionyesha hofu, hata lile basi ambalo walikuwa wamepewa kwa ajili ya safari za ndani hawakuweza kutumia. Hii inaonyesha nini? Labda
Mimi nafikiri labda tulimchecheto wao Mazembe, kwa maana kwamba wameingia wakiwa na sura tofauti, kwamba labda kuna vitu ambavyo wanahofu watafanyiwa na wenyeji wao, lakini ni vitu ambavyo viko tofauti sana.
Na nafikiri pia kutokana na situation kama hii Simba hawana sababu ya kubweteka, kwa sababu wanatakiwa pia vile vile na wao waelewe kwamba wapinzani wao wameingia, lakini pia wanawachezea akili. Kwa maana kwamba kitendo cha wao kufanya kitendo kama kile kwenda kutua uwanja wa Songwe alafu kisha baadaye kuja kutua uwanja wa taifa wa kimataifa Mwalimu Nyerere, hii yote ni kutaka tu yani kuweka janja ya nyani kwamba ili kuwapoteza maboya wapinzani wao Simba. Lakini kimsingi Simba wanachotakiwa sasa hivi kukifanya ni kwamba waelekeze akili zao kwenye huu mchezo, watoe jina la TP Mazembe, waweke akili zao kwenda kupata matokeo zaidi, na watoe akili zao kuangalia matukio ambayo yanafanyika nje ya uwanja.
Binafsi natabiri ushindi kwa mwenyeji wa mabao 3-1, ikiwa TP Mazembe ndio timu pekee ambayo imefanikiwa kufunga mabao mengi kwenye hatua ya makundi. Sidhani kama wataweza kutoka patupu hapa jijini Dar es Salaam bila kufunga bao lolote, lakini nimewapa Simba mabao 3 nikimaanisha kwamba ni timu ambayo inapokuwa nyumbani wana confidence, wachezaji wanajua majukumu yao, wanatengeneza nafasi nyingi za kufunga mabao. Ni kazi ya kina Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi kuhakikisha timu inatumia nafasi vizuri na kufunga mabao kadri nafasi ambavyo zinatengenezwa.
Siko tofauti sana na Injo, lakini tofauti yangu yeye ni kidogo tu kwamba nikimwangalia Okwi pale akiwa kwenye ubora wake, nikimwangalia John Bocco akiwa kwenye ubora wake, nikimwangalia Kagere akiwa na ubora wake, naona kuna magoli matatu ambayo yamesimama. Lakini endapo mchezaji mmoja hapa atakosa goli, let's say Bocco anakosa kupata bao, nafikiri Kagere anaweza karudi tena wavuni. Yaani kuna goli tatu ambazo naziona hapa muda wote. Lakini kitu kingine cha kuongezea hapa nafikiri hii mechi ambayo inaweza ikamfanya Chama akang'aa sana au akawa katika wakati mgumu, kwa kuwa TP Mazembe ina midfield wawili kutoka Zambia ambao wanafahamiana vizuri na Chama. Kwa hiyo ubora wa Chama wanaujua vizuri wale kule. Kwa hiyo wana uwezo wa kwenda kusuka kambana sana Chama pale. Au Chama anaweza akawajua wao vizuri pia, akaamua kutengeneza nafasi, akajua awapoteze vipi. Kwa hiyo kwa kutumia midfield wengine kama Haruna Niyonzima au Mzamiru Yassin, kuna uwezekano pale kukawa na creating, waka create nafasi nyingine tofauti na Chama. Lakini nirudi pale pale, mimi naziona kama kuna goli tatu bila bao.
Mtazamaji wa Mtanzania Digital, tunaona wachambuzi wangu hapa Ayubu Hinjo na Abadi Mchomolo, wao wamewapa Simba matokeo kwa maana ya mabao matatu. Huseni Omari, wewe nayo maoni yako ni yapi kuhusiana na mchezo huu?
Mimi nawapa Simba ushindi wa goli 2, kwa maana kwamba nikiangalia striking force ya Simba na defensive ya TP Mazembe jinsi ilivyo, ni wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Simba kupata hizi goli 2, kwa maana kwamba wakijitoa akina Okwi, Kagere pamoja na Bocco, wakijitoa wakicheza kwa 100% au zaidi ya 100, kuna uwezekano mkubwa sana kupata goli mbili, mbili bila, kwa sababu nikiangalia nani striking ya Mazembe siipi sana nafasi, kwa maana kwamba unajua Mazembe sasa hivi kwenye huu, yani kwenye nafasi yao shambuliaji hawako nani sana kama ile miaka 5 iliyopita. Nikimwangalia Tese Mputu, nikimwangalia Kalaba, ni watu ambao kidogo eji zao zimekwenda. Kwa hiyo wanakuja kukutana kidogo na vijana ambao wa kazi hapa nyuma kwa upande wa Simba. Kwa hiyo nafikiri kuna kazi kidogo kwa upande wa defense ya Simba na striking ya TP Mazembe. Kwa hiyo nawapa ushindi nani Simba goli 2-0.
Asante sana ndugu wachambuzi wangu Ayubu Hinjo, Badi Mchomolo pamoja na Huseni Omari kwa ukiangalia uchambuzi huu kuhusiana na mchezo wa hatua ya robo fainali baina ya Simba Sports Club ya Tanzania na wageni wao hawa TP Mazembe kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina langu ni Mohamed Maharizo, ninakushukuru sana, asante sana.